We want to be led by the Spirit of the Lord.
Tungetaka kuongozwa na Roho wa Mungu.
But it's very difficult for me to share the testimony.
Mchungaji, ni ngumu sana mimi kushiriki ushuhuda huu.
I think it was easy.
Nijaribu kuwazia kwamba ni rahisi,
But whenever I would go into the remembrance,
lakini mara tu nikianza kukumbuka,
Ndotanga kurangarira
sometimes I relive the feelings of the experience.
wakati mwingine naishi tena katika zile hisia za niliyopitia,
manzwiro andaita nemuchiitiko ichi.
It was a difficult and a tough time of my life.
kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu sana wa maisha yangu.
But I'm standing here as a witness this morning.
Nasimama hapa kama shahidi asubuhi ya leo kusema kwamba wakati wewe ni dhaifu,
When you are weak, when I was weak, when I am weak, it is when we are strong.
wakati nilipokuwa dhaifu, wakati nilivyo dhaifu, ndipo tulipo na nguvu.
Atosimba ipapo
Standing here this morning as a witness.
Nasimama hapa kama shahidi kwamba mambo yote, mambo yote, mambo yote
All things, all things, all things work together
yanafanya kazi pamoja kwa ajili ya kuwapa mema,
pamwe chete.
something.
sio baadhi ya mambo, lakini mambo yote.
All things.
Oh God.
We want to do this
Tora
Tunataka kufanya hili,
sharing a message,
kushiriki ujumbe,
mharidzo.
because the pastor share a message in your testimony.
Nokuti pastor
kwa sababu mchungaji unashiriki ujumbe katika ushuhuda wako.
Very simple title.
Kichwa kidogo tu,
yacho iri nyore.
Hidden Power.
nguvu iliyofichika.
Vanzwa
Hidden Power.
Nguvu iliyofichika.
That's the title of our thought this morning.
Hiyo ndio kichwa cha wazo letu asubuhi ya leo.
When I'm weak,
Wakati niko dhaifu,
simba pai
it is when I'm strong.
ndipo nipo na nguvu,
ipapo.
Because there's a hidden power.
kwa sababu kuna nguvu iliyofichika.
Vanzwa.
There is a hidden anointing in you.
Kuna upako uliofichika ndani yako.
There is a hidden glory in you.
Kuna utukufu uliofichika ndani yako,
Vanzwa kuri mauri.
Concealed and hidden.
ukifichwa na kufichwa.
Hidden authority.
Mamlaka iliyofichika,
I mean sonship authority.
na maanisha mamlaka ya uwana.
You will never see it until you are in apparent defeating conditions.
Hautatulia mpaka uwe katika hali ya kushinda.
Wait until you get to the worst of the worst.
Hadi ufikie katika hali mbaya sana, ndipo utaanza kuona nguvu.
See the power. Then you see what you are made of.
Ndipo unajua kitu gani ambacho umeumbwa nacho. Ndio Bwana.
And
Na
pray for me that I may have the discipline of a teacher.
mniombee niwe na ustaarabu wa mwalimu
Ndigone kuve nekuzvidzora kwemudzidzisi.
Please.
tafadhali,
Because I do not have proper discipline to share these according to a certain order of them.
Nekuti
kwa sababu sina hali ya kujiadibisha kuweza kuleta hili katika utaratibu fulani.
maererano nemarongerwo acho akanyatsoitwa maiti
But on the other hand, the Holy Spirit would minister to your need
Wakati kwa upande mwingine Roho Mtakatifu angeweza kuwa anahudumia mahitaji yenu.
as
uchasangana newe pachishuwo chako icho
we would be thinking we are deviating.
Mara tu tunavyowazia kwamba tunaenda nje ya mstari.
patoita
Now, I have said this before,
Sasa nimesema hili kabla, na nataka niliseme tena
and I want to say it again, that this testimony is not my testimony.
kuti
kwamba ushuhuda huu sio ushuhuda wangu,
It's a testimony of the body of Christ,
ni ushuhuda wa mwili wa Kristo,
Kristu chemutumbi waKristu
the testimony of the bride.
ushuhuda wa bibi harusi.
Precisely because without your prayers,
Hasa hasa kwa sababu pasipo maombi yenu,
enyu
without the moral support of the ministers,
pasipo msaada fulani wa huduma,
kwawo rwokundikurudzira kubva kuvashumiri
those that could visit and those that could not visit because of time, distance, and space,
wale wangeweza kutembelea na wale wasingeweza kutembelea kwa sababu ya umbali na muda na nafasi,
vanga vasinge vari
it is because of that moral support
ni kwa sababu ya msaada wao wa namna mbalimbali
that to this testimony.
ndo icho
uliozaa ushuhuda huu.
It is not because of how smart I was.
Sio kwa sababu nilikuwa mjanja na mwenye busara kiasi gani,
In fact, my intellect failed me.
hasa hasa fahamu zangu zilikoma,
dzangu zvakandikundika
I was weak and I was unable.
nilikuwa dhaifu na nilikuwa nisiyeweza.
one
I lost control.
Nilipoteza namna ya kujishikilia mwenyewe,
akushandura mafambiro anga akuita zvinhu
But when I was unable,
lakini nilivyokuwa siwezi,
kone
God became able.
Mungu alifanyika anayeweza.
kone
When I lost control,
Yaani nilipoteza namna ya kujitawala mwenyewe,
took control.
zvofa mafambiro azvo
nilipoteza namna ya kutawala mambo yangu mwenyewe.
When I was weak,
Nilivyokuwa dhaifu
he became my strength.
ndipo akafanyika nguvu zangu.
When I ran out of plans,
Nilivyopoteza plani zangu zote akafanyika plani yangu pekee.
became the only plan. There was no way out.
Kusipolikuwa hakuna njia nyingine,
It became the only way.
ndiyo Kristo akafanyika njia pekee.
Absolute.
Yakini.
Mhedziso.
I give credit to many pastors in South Africa.
Napatia shukrani wahudumu wengi kule Afrika Kusini.
Kuremekedza kwazvo vapfudzi vakawanda
You didn't have to come visit me in prison to have given a support.
Ilikuwa sio lazima kwamba uje kunitembelea uweze kunipatia msaada.
chero ndipo wanditsigira.
Most of you have heard.
Na miongoni mwenu mliosikia wengi,
Zvavangu vakanzwa
Just your prayer.
maombi yenu tu,
uyo
Just your prayer brought daily paradoxes in prison.
maombi yenu tu yaleta mitendo ya miujiza kule gerezani.
kujere kwandandiri
Can we say amen?
Tunaweza tukasema amina.
There's many pastors in South Africa and even here in Zimbabwe.
Mapasta wengi Afrika Kusini na pengine hapa Zimbabwe.
I remember Pastor Dupreez and Pastor Beckett and them,
Kumbuka Pastor Dupreez na Pastor Beckett na wengine wao,
Pastor Roscoe, Pastor Vusi.
Pastor Roscoe na Pastor Vusi,
They would send their deacons.
wangeweza kutuma mashemasi wao,
They would put monies together,
wangeweza kuunganisha pesa zao pamoja
assisting towards the case and my stay in prison.
ili kuweza kusaidia kuhusu kesi yangu kule gerezani.
rwakwaita ita nekugara kwangu kwandandichiita mujere
And if it was not for the support of the body of Christ,
Na kama isingekuwa kwa msaada wa mwili wa Kristo,
mutumbi waKristu
I'm not sure if I could have been standing here this morning.
sina hakika kama ningekuwa nimesimama hapa asubuhi ya leo.
mangwanana.
Can we say amen?
Je, tungeweza kusema amina?
Remember the special visit by Pastor Chesa?
Nakumbuka kutembelewa maalum kwa kumchungaji Chesa
Tirwa kwandakaitwa kunokosha naPastor Chesa
When he was in the country.
alivyokuwa kule nchini,
And I give credit to many pastors who came and they would minister, they would do small things
na anawaheshimu wachungaji wengi waliokuja na kusaidia kufanya vitu vidogo,
of big value.
simudzira
lakini ilikuwa ya thamani kuu.
zvakakosha chaizvo.
Can we say amen?
Tungeweza kusema amina.
So, brother, sister, this morning,
Kwa ndugu na dada, asubuhi ya leo,
the purpose of his testimony is not to show how smart I was in the conditions.
kusudi ya ushuhuda huu sio kuonesha jinsi gani nilivyokuwa na busara sana katika hali ile.
I had a helpless dependency on God.
Kaita muchimiro ichi
Nilikuwa na kutegemea kusikokuwa na namna nyingine kwa Mungu.
aigona kutarisira rubatsiro kusara kwekuna Mwari bedzi.
I will show you how broken I was in the beginning.
Nitaonesha jinsi gani nilivyokuwa nimevunjika pale mwanzoni.
Ita pakutanga
Brother, can you give us the picture there?
Ndugu, ungeweza kutupatia picha pale?
How broken I was in the beginning.
chakura
Nitaonesha jinsi nilivyokuwa nimevunjika mwanzoni.
And I will tell you why I became stronger and stronger as the time goes.
ndokuramba
Nitaonesha jinsi gani nilivyokuwa na nguvu siku zilivyozidi kuendelea.
nekusimba nguva nekufamba kwayo.
Maybe to somebody that might doubt that I was in prison,
Pengine kwa shaka kwamba nilikuwa gerezani,
Maybe light rimwe riri kuvheneka apo mongoridzima shomanana light repapo.
the brother is going to give us, the brother may give us a picture of when I was in prison, I think from there, but there is a picture.
Hama
ndugu angeweza kutoa picha wakati nilikuwa gerezani, na kuna picha nyingine hapa.
iri papo.
Now, this is a uniform of shame,
Sasa hii ni sare ya aibu Afrika Kusini,
Iyi uniform yemunhu anyadziswa azvidzwa kuSouth Africa
a uniform of pain,
sare ya maumivu,
uniform of brokenness.
sare ya kuvunjika vunjika.
panyika.
Can we say amen?
Tungeweza kusema amina.
Right here, you may see me appearing strong
Hapa unaweza kaniona nikionekana kama na nguvu,
Picture
because I was already preaching here.
kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kuhubiri hapa.
dza
Let's relate to a few stories
Hiyo inahusianisha kwa story chache chache
nyaya
that show how God took control of the condition.
ambayo inaonyesha jinsi gani Mungu alichukua mazingira yale.
vakapindira sei muchimiro
One of the lessons I have learned in this trial
chimwe
Mojawapo ya masomo unayojifunza katika jaribio hili
is that do not try to understand.
kwamba usijaribu kuelewa,
dza kunzwisisa
Only let God
hebu mruhusu Mungu tu
kuti Mwari vatonge
have his way.
awe na njia yake mwenyewe.
ite zvavada kuita
Whatever trial you are going through,
Haijalishi unapitia jaribio la namna gani.
sei
you may correctly be asking a lot of questions.
Ungeweza kuwa kwa hali halisi unauliza maswali mengi kama nilivyofanya.
kana kuti kodzero kudai unofanira kubvunza mibvunzo yanga uchida kuita sezvandakaita.
I think we can see the picture.
Ndinoona iye zvino izvi
Nadhani tunaweza tukaona zile picha.
Praise the Lord. Thank you, brother. That's enough.
Mungu asifiwe. Sasa ndugu, inatosha.
Do not try to understand.
Usijaribu tu kuelewa,
sisa
And God owes us no explanation.
Na Mungu hadaiwi na sisi maelezo yoyote yale
Vachititsanangurira, havana kusungirwa kutitsanangurira zviri kuitika.
when we are going through certain situations.
tunapokuwa tukipitia hali mbalimbali.
Because he says, like he says in the Church Age book,
Kwa sababu anasema kama nilivyosema kwenye kitabu cha Nyakati za Kanisa,
he had a prerogative on Job.
alikuwa na mpangilio fulani kwa ajili ya Ayubu,
WaJob
He had a prerogative on Paul.
alikuwa na mpango fulani kwa Paulo,
And he has a prerogative on your life.
na ana mpango fulani kwa maisha yako.
hwako iwewe
Can we say amen?
Je, tunaweza tukasema amina?
So God owes you no explanation.
Kwa hiyo Mungu hadaiwi na wewe maelezo yoyote yale.
chekuti akutsanangurire,
There are times that God will not pre-warn you,
Pengine Mungu anaweza hata sikuonye kabla,
hambofanira kuyambira
because God has got certain purposes that he wants to fulfill.
kwa sababu Mungu ana makusudi fulani ambayo anataka kutimiza juu yako,
And our limited abilities will leave us crying
na kutokujua kwetu tunaweza kutufanya tunalia,
unotisiya takuchema.
because we don't see the bigger picture.
kwa sababu hatuoni ile picha kuu ya yale anayofanya.
Ona
I was convicted and sentenced.
ndakabva
Nilishtakiwa na kuhukumiwa,
ndapiwa mutongo
Wrongfully convicted and sentenced.
kushtakiwa na kuhukumiwa kimakosa.
kupara, ndobva ndatongwa kunzi ndakaipara.
The end of 2001 in South Africa,
Mwisho wa mwaka 2001 Afrika Kusini,
for a crime I didn't commit,
kwa kosa ambayo sikufanya,
was condemned to stay in prison
nilihukumiwa kukaa gerezani, jela,
Ndikajere
for 25 years.
kwa miaka 25.
Before, I have never spent 20 minutes in a prison cell.
Na kabla ya hapo sijawahi kukaa hata dakika 20 gerezani.
kwembopinda 20 minutes chaidzo mujereni
When it was happening,
Ilivyokuwa ikitokea,
I thought perhaps the magistrate has made a mistake,
niliwazia kwamba pengine yule hakimu amefanya makosa, kwamba ataniita tena
going to call me again and rectify the mistake.
na kusahihisha kosa hilo,
tatakanganisa
Because what happened in the case, as I've related, I'm not going to go through that again,
kwa sababu kilichotokea kwenye kesi kama nilivyowaambia, sitaweza kurudia tena yale,
korora iye zvino
was that I hitchhiked in this car that happened to have been stolen.
kwamba nilipitia kwenye gari hii ambayo ilikuwa kwamba imeibiwa,
And the people ran away that were the owners or that were driving the car.
na wale waliokimbia walikuwa ni wale walikuwa kwenye ile gari wamekimbia.
When one of them got rearrested,
Kwa wakati mmoja wao walivyokamatwa,
after the case, state saw my case and saw my situation.
kwa kwenye ile kesi ilivyokuwa ikiendelea, mlivyojua hali yangu,
Shure mekunge hurumende yaona nyaya yangu kutoti indandingori munhu anga apiwa lift
So I was called to come and be a witness in court.
kwa niitwa kuwa shahidi mahakamani,
yakuzopupura mukoti
And little did I know,
na nilijua kidogo sana
this was a call for me to be a witness in prison.
kwamba hii ilikuwa ni mwito ili enda kuwa shahidi gerezani kwa ajili ya Yesu Kristo.
Jesus.
Jesu Kristu
And I was called to come and witness here in court.
Niitwa kwamba nitoe ushahidi mahakamani
Guy can be convicted that he was the one that gave us a lift.
ili mtu aweze kuhukumiwa kwamba ndiye alitupatia lifti.
Ndawanirwa aine mhosva kuti ndiye ndiye nekuti ndiye akandipa lift
But getting to court, everything went wrong.
Tulipofika pale mahakamani kila kitu kaenda vibaya,
And then the magistrate makes a mistake.
na yule mshtaki, yule hakimu akafanya kosa na akafikiri mimi ni miongoni mwa watu niliokimbia,
One of the people that ran away. And the CIDs or the investigating officers were not in court to rectify now the mistake and explain to the judge.
na wale wapelelezi hawakuwa pale mahakamani kuweza kumuelezea jaji juu ya jambo hilo.
Rekuti vanyatsoudza mutongi zvazviri
Myself, a believer, I grew up in the Lord, I don't know court procedures.
Mimi ni mwaminio, nimekuwa katika ujumbe, sijui hata taratibu za gereza.
You're waiting that they say go home.
Unangojea ili wakwambia kwamba nenda nyumbani, unangojea kwamba wakwambia nenda nyumbani,
They say go home. And then the magistrate says, no, because of the circumstances, you might have been one of them. Therefore, go to prison.
kwamba hakimu anasema kulingana na mazingira inaonekana wewe ni mmoja wao, kwa hiyo nenda gerezani.
Story short, brother, this happens at a time in my life
enda kujeri
Kwa kufupisha, hii ilitokea katika wakati wa maisha yangu
where which I was planning to go full-time in the ministry.
ambao nilikuwa nakusudia kwenda kwenye wakati wa kudumu kwenye huduma.
A few elders in the country, in the message.
Nilikuwa na wale kama walijua kwenye ujumbe,
veshoko vari mushoko renguva kumessage kuSouth Africa uko
I was in a small town called Nice.
nilikuwa kwenye mji mdogo unaitwa Naisa,
Lord, in his own doing, started a work there
na Bwana katika hali yake alianza kazi pale
before I even got married.
kabla hata sijaoa.
And there was I, after I got married, and this thing happens while I was 2 years married, only 2 years in.
Izvi
Na ndipo nilikuwa pale nimeoa, na ilitokea wakati ni miaka miwili tu tangu nimeoa,
I think our baby was a few months old.
na pengine mtoto wetu alikuwa na miezi michache.
I'm going to cut the story because you know it.
Nataka nifupishe kwa sababu mnaijua,
And bring up lessons and principles of what we learned in the trial.
na kuleta mafunzo na kanuni ambazo tulijifunza wakati wa jaribio.
Yezvinhu zvatakadzidza mumiedzo.
And there I planned to go full time.
Nilikuwa na mpango wa kwenda kwa muda wa kudumu kwenye huduma.
I know that God was going to take me through a school of brokenness,
Sikujua kama Mungu anaweza kunipitisha katika shule ya kuvunjika vunjika
Pwanywa pwanywa.
through another kind of a training.
kupitia hali nyingine ya mafunzo.
Kupfurikidziswa.
And there was I condemned to go and spend 25 years.
Na niko hapo nimehukumiwa kwenda kukaa miaka 25
Anogara makore 25.
Most dangerous people on the face of the earth.
kukutana mojawapo ya watu hatari sana usoni pa nchi.
Vakaipisisa vangawanikwa panyika pano.
It's worse in our South African prisons.
Ni mbaya zaidi kwenye magereza yetu ya Afrika Kusini.
Terrorism is very rife.
Yale maisha ya ugangster ni ya kawaida kabisa kule.
Ngonya yakapfumbira chaizvo.
Those gangs are in controls of prison.
Kuna magenge ambayo inatawala zile magereza.
They even dictate the warders' lives.
Hata wanaamua maamuzi ya wale wasimamizi wa magereza.
Jeri upenyu hwavo vachaita sei?
If a warder doesn't do certain things,
Kama msimamizi afanye mambo fulani,
will get their gangs outside the syndicates to kill the warder.
wataita magenge nje ya mahali pale kwenda kumuua yule.